Kushoto. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein ni watu ambao wametumika sana kwa muda mrefu kwa michezo mingi. Lazima tupate replacement yao nyingine ya kuwafanya washindanishwe namba. Pasiwe tukiamka unakalii kikosi cha Simba, hata wapinzani wametuzoea. Yaani wakilala wakiamka tu Shabalala Shomari, Shabalala Shomari Manula, Enoch Joas. Unaelewa? Washakalili. Lazima tupate mtu ambaye atakuwa replacement ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, replacement ya Shomari Kapombe. Sahihi, yani wakiwepo sisi hatupotezi mechi. Hata wakija na Wydad wakicheza hao watu. Nakupa mfano mmoja, kuna wakati aliumia Shomari Kapombe, replacement yake akaingia mtu fulani, tukaadhibiwa hiyo mechi, unakumbuka? Kuna wakati Mohamed Hussein alikuwa hayupo, replacement yake ikashindwa kuzibika. Kwa lazima tupate fullbacks wawili, wings back ambao wanaweza ku overlap, kumwaga maji, mtu kama wanaweza kupandisha mashambulizi, kuanzisha mashambulizi, kuassist hata na kufunga. Wasiwepo wenyewe kwa sababu wametumika muda mrefu kwa miaka mingi, unanielewa? Quality inapungua kimpira, unaelewa? Na kwa timu kubwa kama Simba, timu namba 7 barani Afrika, lazima iwe na kikosi kipana. Leo ukienda Wydad Casablanca hawamtegemei kiungo katikati mmoja tu peke yake. Ukienda Raja pale mtu akikosekana Benny Boss, Rogers Benny Boss Haru, kuna mtu mwingine replacement yake akiingia hatari, unashika kichwa, unaelewa? Ndio tunataka timu hivyo. Ile ni eneo la 4. Eneo la 5 tumpate central striker mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye eneo, kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Jimmy Otto Salandi Baleke amekuja Simba kwa mkopo wa miaka miwili Simba, unaelewa, ni mkopo, hatujui hatima yake ndani ya Simba sababu ya mpaka saa hizi ameshaonyesha kwamba mchezaji wa kutumainiwa.
Lakini mpaka sasa kashaonyesha kitu.
Lazima apate mwingine wa kumsaidia eneo la hiyo la katikati, kwa sababu mechi ni nyingi ninavyokuambia, kuna kuumia. Moses Phiri angalia, alipigwa mechi ya mwezi wa 12 tarehe 15, mechi ya Kagera amepigwa kule, ameumizwa vibaya, amekaa mje miezi 6 almost hajarudi uwanjani.
Kagera.
Kwa hiyo ungekuwa na mchezaji peke yake unamtegemea Moses Phiri, maana yake jazi lingezama. Kwa hiyo lazima tutoke huko. Kwa hiyo eneo la katikati pale, lakini eneo lingine ambalo tunataka tupate wing, lili wing moja. Leo tuna winga mzuri ambaye tunaweza kumtumia mtu kama Kibu Dennis, yule ni winga. Lakini mtu kama Chama sio lili wing, ni force wing. Huwezi kumtumia katika eneo la winga akakupa matokeo, kwa sababu Chama eneo la winga ya kulia au ya kushoto na upangwa huwa haitendei kazi. Kwa sababu gani? Chama sio hana speed. Chama sio mwaga maji. Kwa hiyo obvious anaua winga, anakuja kucheza kwenye eneo la katikati. Wanakuwa ni viungo watatu, viungo wanne katikati. Unaelewa vizuri? Ya, kwa hiyo muda mwingi hachezi kushoto, anacheza katikati. Unampanga kushoto kwa sababu huna option, huna lili wing. Lili wing ni mtu kama Papas Mansako labda au Kibu Dennis Kibu Denga ndio anaweza kutokea kushoto au kulia na ya au Peter Banda.
Peter Banda.
Hao ndio lili. Kwa hiyo tunahitaji pia winga mwingine asilia. Lakini eneo la mwisho ni eneo la goalkeeping. Aishi Manula peke yake hatoshi kuendelea kuipa Simba matokeo ya kila siku. Tunahitaji kupata mchezaji kipa mwingine, goalkeeper namba 1, na sio kuja mbadala kwamba aje kukaa benchi tu kwamba Aishi akiumia ndo anaingia. Hapana, aje kushindania namba na Aishi. Yaani awe ni goalkeeper mwenye class na quality kubwa zaidi ya Aishi Manula.
Beno Kakolanya hatoshi.
Beno Kakolanya kuna anaweza kuna tetesi za ndani, anaweza msimu ujao tusiwe naye akaelekea Singida Big Star.
Kwa nini mmeshindwa kumbakisha kama mnahisi kama alikuwa anafaa?
Unajua Beno Kakolanya si kwamba hatosha au anatosha, unaelewa? Tunahitaji zaidi ya Beno Kakolanya. Kama tuna Aishi Manula ambaye ndo namba 1 Tanzania 1, ina maana bado tunahitaji zaidi yake.
Na bado mnahitaji zaidi yake.
Ina maana pia Beno Kakolanya hatoshi, unaelewa? Tunahitaji mchezaji kipa zaidi ambaye anacheza kwa national team ya kwake, ambaye ana profile kubwa, atakayekuja compete namba na Aishi Manula. Maana yake Aishi Manula asije akabweteka kwa maamini Aishi Manula siwezi kupigwa benchi. Hawa mambo nataka tuyaondoe kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo hao ndio maboresho. Kama tukifanyia kazi maboresho hayo na tukaondoa baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekuwa ni productive ndani ya timu hii, timu ya Simba mwakani tukachukua kombe la Afrika, kwa sababu kwanza tuna walimu wazuri, na tukifanya pre-season nzuri, concentration ikawa kubwa, moyo wa kujituma ukawepo.
Usajili mkubwa.
Bosi ameshakubali kuweka timu, kuweka pesa. Juzi ametambulishwa mkurugenzi wa idara ya scouting Maris Dadra, ni Mholanzi, anaongea lugha 5, anaongea Kijerumani, anaongea Kifaransa, anaongea Kiingereza, anaongea Kiswahili na anaongea Kidachi, maana yake Kinetherland. Ni mzuri, ni mmoja wa wanafunzi wa wakufunzi wakubwa wa scouting waliofanya kazi pale Manchester United. Amesoma nje, amesoma Uingereza, amesoma German, amesoma Netherland, masuala ya kuscout na football analysis, performance analysis anajua.
Ni mredi, amefanya kazi Netherlands, kuna huko nani, huko Ajax, amefanya kazi kuna vilabu vingi, Antwerp, amefanya kazi kuna vilabu karibia vitatu. Kaskini kafanya kazi Senegal, amefanya kazi Misri, kafanya kazi Mali. Mpira wa Afrika anaujua, mpira wa Tanzania anaujua. Amekuwa na sisi kwenye shughuli mbalimbali za Simba Day, ameshakuja hapa kwenye baadhi ya mechi, tulisafiri naye kwenda kwenye mechi ya Simba vs Polisi Tanzania kule mjini Moshi ambako mechi tulishinda goli 3.
Manungu kule.
Tulisafiri naye kwenda kule Manungu tukashinda goli 3. Tulisafiri naye kwenda Tanga tuliposhinda goli 3 pia dhidi ya Coast. Anaijua Simba, anaifuatilia Simba, ni mwanachama wa Simba, ni mshabiki wa Simba na mapenzi ya Simba. Kwa hiyo soka la Tanzania, ligi ya ndani anaijua, CAF Champions League pia anaifahamu, CAF Competition anazijua. Tulisafiri naye kwenda Uganda dhidi ya Vipers, tulisafiri naye kwenda Morocco, tulisafiri naye kwenda Conakry Guinea. Anaijua Simba, anazijua falsafa ya mpira wa vilabu vya Tanzania, anajua falsafa ya mpira wa Afrika wanataka nini, wachezaji wa Afrika wanataka nini, quality na ubora wa wachezaji wa Afrika anajua. Kwa hiyo sio mgeni kwenye soka.
Yeye sasa swali, katika watu ambao wamehusika katika usajili wa Ismail Sawadogo, huyu head of scouts yeye pia alihusika.
Hapana. Nakubisha.
Na ushahidi upo.
Hapana. Wasitaki kumwangushia jumba bovu. Sio kweli.
Watu wanasema amehusika.
Hapana, unajua wameshaanza kumuita Bongozozo. Kwa hiyo yani unajua shida ya Tanzania tunapenda kudhihaki vitu.
Maana yake
Kudharau vitu ya ndio shida hiyo.
vitu na ndio inapoleta shida.
Wakati Chama anakuja hapa, kuna magazeti mengi yaliandika sana tumelamba garasa. Unakumbuka msimu wake wa Chama? Na haku
Kuna watu waliandika X arudiwe.
ya na watu acha Chama wa kipindi mara ya kwanza Chama hatua lizi hii. Alikuwa hata Simba apate namba ya kwanza. Unakumbuka?
Ndio.
Msimu wa kwanza akuklik, unakumbuka? Na magazeti yakaandika sana, oh garasa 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 garasa. Msimu uliofuata the rest was history.
Kikabakia kwa historia.
Kwa hiyo ndio shida wa Tanzania. Watanzania ni watu wa kubeza vitu, watu wa kupuzia vitu. Kwa hiyo hata huyu Bongozozo walimpoza wengi wameweza kumuita Bongozozo. Yaani baada ya kutambulishwa tu, tunaitoa Bongozozo. Wengine wanasema oh, yaani Simba ukishakuwa tu mzungu, unajua kuongea Kiingereza, unasajiliwa, unapewa kazi. Unaona? Na wengine waandishi wakubwa na wengine wachambuzi wakubwa wakaenda mbali. Shabiki wa Simba anadili Simba, apewa kitengo cha scouting. Unaelewa?
Mambo akawa ni mengi.
Mambo yakawa ni mengi. Kwa hiyo yani watu
Ili kuweza kumhukumu tusubiri msimu wake.
tusubiri, kwa sababu hata Bareki unamwona Bareki alivyokuja kwa anasemaje? Alikuwa kapigwa benchi TP Mazembe pale. Hana nafasi. Kama alikuwa na kiwango leo ondoka TP Mazembe. Lakini Bareki amekuja CAF Champions League amemaliza na magoli 4. NBC Premier League so far na goli 8.
Kama angeanza tungesema
Kule FA na goli 4. Bro, kama angekuja msimu umeanza, mimi nakwambia huyu angemaliza ligi na magoli 35 40.
ngoja. Kwa maana yake ile rekodi ya Hussein Mohamed Machinga tuishuhudie ikivunjwa.
Msimu ujao Bareke hatari, atafunga sana Bareke. Sana.
Kwa hiyo msimu ujao kiatu kinaenda kwa Baleke.
Kwa Bareke
Wastani ukikadiria magoli mangapi?
atakuwa na goli 45 Bareke.
Hebu iongee vizuri hiyo statement.
Atakuwa na goli 45 Bareke. Yaani kila goli, kila mechi atakuwa na wastani wa goli 3.
Kwa maana yake sasa mpira itaisha.
Bareke ni hatari brother.
Kwa hiyo maana yake wewe msambazaji vifaa vya kimichezo tukupe oda mipira.
Hakuna mwana assist nipe ni oda mpira niongeze hapa Tanzania mpaka dakika hii hakuna anayemfikia kwa assist Bareke. Ana siku 85 lakini hakuna, kuna watu wamemaliza miaka miwili hapa hawana assist. Hapa Tanzania sasa hivi msimu huu pamoja tumekosa ubingwa lakini hakuna anayefikia Bareke kwa assist kwa hat-trick. Uongo?
Kwa hat-trick. John Bocco je?
Nani?
Boko.
Nazungumzia upande ule Boko ana assist 2. Ana hat-trick kwanza Boko ana hat-trick 2.
Kumbe kwa upande ule.
Bareke sana hat-trick 3.
Ipi na ipi?
Ana hat-trick 2 za NBC Premier League na hat-trick ya FA.
Kumbe FA nao mmesaidia.
Sasa si hat-trick hiyo. Unazuri.
Basi hata Clement naye ana hat-trick.
Sasa Clement sala moja. Idadi jumla.
Jumla. Umechukua mipira mingapi?
Yeah. Kwa hiyo kikubwa Watanzania tunapenda kubeza. Walimbeza huyu kocha wetu kipindi tunamsajili. Unaona alikuwa na mzi yake? Wamemsajili Kilema, wamemsajili nani? Watu hawana hata utu. Lakini Kilema huyu si katupeleka robo finali CAF Champions League.
Kapiga samba.
Wao robo finali CAF Champions League wametoka hata makundi hawajayaona.
Shughuli imeisha mapema.
Wameenda kombe la Ruza.
Magharibi ya roho.
Yeah, kwa hiyo ubedhaji wa Simba na Yanga ni vitu vya kawaida, tushazoea. Unaelewa?
Tuzoea.
Kipindi anakuja Babra kwa soka alikuwa anatuambia ameajiriwa Mlembo.
Da
Akaajiriwa Mlembo, Babra sikawanyosha.
Mpaka Kombe aondoke.
Kaka. Unajua mimi pia nina element za siasa ndani yake. Najua kitu, unajua kuna siasa kule kuna kitu na propaganda. Propaganda nyeusi, types za propaganda. Black propaganda na white propaganda, alafu propaganda ya blue na ya kijivu. So unaona shati lovana leupe. Mimi nikiwa mpinzani wako hapo, ukiniambia shati nyeupe nakataa, hiyo sio nyeupe bwana. Ah, hiyo mbona nyekundu? Propaganda. Hii jezi novaa si nyekundu. Mpinzani atakwambia hii hapa ni nyeusi, sio nyekundu. Na mpaka jezi zinamtoka. Kwa hizo ni propaganda, football politics. Tanzania ndio imetawala kuwabeza watu. Sawa. Sasa wakati naingia hapa Tanzania ukasema ni Garasa. Sasa huyo ndio anakwenda kuchukua kikapu cha Afrika. Unaona vizuri? Goli bora la Afrika pia kwa Sakho. Lakini wanasema ni Garasa.
Hata Mayele pia hakuitwa.
Juma Mgunda wakati anakabidhiwa Simba alisemwa na kila mtu, jamani.
Wakaona ni Nauli 15,000 tu.
Yaani anapanda shabiki, anapanda Ratiko. Mara anapanda Tashrifu, nauli 15,000, mara Shambarai. Unaona vizuri? Kwa hiyo wabezaji, Juma Mgunda sio hapo. Yanga wenyewe hawajamfunga Juma Mgunda, ongo.
Imekuwa shughuli
Ilikuwa papatu papatu apigwe pale kwa Mkapa huyu Mgunda. Mgunda sisi katupeka group stage CAF Champions League, uongo.
pepe la meno. Kama siala.
Sasa kwa hiyo ubezaji waishazoea hadi kupaka matope vitu ambavyo vinaonekana. Dhahabu hata ukipaka matope ni dhahabu tu. Unajisumbua. Kwa hiyo kikubwa tuna imani na huyu mkuu wa idara ya usajili, kwa sababu yeye hatakuwa peke yake. Kuna watu tunafanya nao kazi wenye weledi mkubwa, lakini pia management pia ya Simba itafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi, kumwezesha financially, mawazo kutokana na falsafa ya mpira wa Simba na nini Simba wanataka.
Kama kamati.